Akapigana na Israeli na watu kadhaa wa kadha miongoni mwao, akawateka mateka. Basi Israeli akaweka nadhiri kwa Bwana, akasema, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu, kweli ndipo mimi nitaiharibu miji yao kabisa. Bwana akasikiza sauti ya Israeli, akawatia Wakanaani mikononi mwao, nao wakawaharibu wao na miji yao kabisa. Na jina la mahali pale likaitwa Horma. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakanung'unika, wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana mji. Haleluya. Nimesema sitakuchelewesha wala ondoa shaka kabisa, tutawatoka kwa wakati tu. Habari nilizosoma ni habari za wana wa Israeli walipokuwa wakitoka katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Taarifa kwa historia, watu hawa wamekutana na mambo mengi walipokuwa wakisafiri. Njiani walikutana na makwazo ya kila aina, wamekutana na kila upinzani wa kila namna, lakini Bwana walipokuwa wakisafiri, Mungu hakuwaacha. Haleluya! Mungu hakuwaacha watu hawa kwa sababu ni taifa teule, ni taifa la Mungu. Mungu ameweka agano na watu wake. Mungu hakuwaacha. Haleluya, haleluya. Kila hatua Mungu alikuwa pamoja nao, alitembea nao njiani walipokutana na magumu, Mungu alikuwa pamoja nao. Haleluya, haleluya. Mahali tuliposoma tunakutana na historia ya kwamba taifa limefika sehemu ambayo wamekutana na maadui, wamekutana na mfalme wa Aradi aliyekuwa akipigana nao. Walikuwa wakipita katika nchi mbalimbali. Unajua njia ile ilikuwa ndefu, wamekatiza kwenye nchi mbalimbali. Sasa katika nchi hizo walikuwa wanakutana na upinzani. Wale watu hawataki wale Waisraeli wakatize kwenye taifa lao. Kwa sababu gani? Wanajulikana hawa watu wana nguvu, alafu pia wana Mungu. Haleluya! Popote watakapoingia hakuna mtu aliyewazuia. Sasa tunasoma mfalme wa Aradi amepigana na Waisraeli. Haleluya, haleluya. Walipokutana, jamaa akakaza, akawateka baadhi yao, akawateka baadhi yao. Walipogundua, unajua watu wanaotembea na Mungu wanajua siri ya ushindi, wanajua siri ya ushindi. Tunaona pale Waisraeli walipoona kwamba wanapigwa, wakatoa, wakaweka nadhiri kwa Bwana, wakaweka nadhiri kwa Bwana. Wakamwambia Bwana, ikiwa watu hao utawaweka mikononi mwetu, utatupa ushindi dhidi ya watu hawa, hakika sisi tutaangamiza watu hawa na miji yao. Mungu sio dhalimu, akasikia maombi yao. Haleluya. Mungu akasikia maombi yao, wakapewa ushindi, wakaipiga miji ile, wakapiga watu wale, wakapiga taifa ile, hatimaye wakashinda, wakawapiga vizuri. Haleluya. Baada ya kumshinda huyu mfalme, Waisraeli Wakaendelea na safari. Mfalme wa Edomu naye akawakataza wasiingie kwenye taifa lake. Hatimaye wakaamua kuzunguka njia ndefu, watu wakakata tamaa, watu wakavunjika moyo, wakaanza kunung'unika, wakamwambia Musa, ni kwa nini umetutoa kwenye taifa la Misri? Ni aheri tungewatumikia wa Misri, maana kule tulikuwa tunakula vizuri, tulikuwa tunakula vitunguu saumu. Wakakumbuka yale waliokuwa wakila kule Misri, lakini wamesahau utumwa waliokuwa wakitumikishwa. Baada ya kunung'unika, Mungu akakasirika. Mungu akakasirika kwa sababu watu hawa amewapigania mno, amewatetea mno dhidi ya maadui walipokuwa wakikutana, lakini kuizunguka tu ile barabara tu, pamoja na kwamba walikuwa wanapitia jangwani, pamoja na kwamba ni kweli ilikuwa ni mambo magumu anakutana nayo, lakini Mungu alichukia manung'uniko. Haleluya, haleluya! Hata siku za leo safari ya mbinguni imejaa misukosuko. Safari ya mbinguni sio lele mama. Jamani wapendwa, kanisa la Bwana, tutakutana na mambo magumu, tutakutana na mambo mazito. Jua ya kwamba Mungu hajakuacha. Mungu yuko pamoja na wewe. Aliyewapigania Waisraeli, ndivyo hata leo yuko pamoja na wewe, hatakuacha, atakuwa pamoja na wewe. Acha kukata tamaa, acha kunung'unika. Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya! Aliyewapigania Waisraeli hata leo yupo, yuko pamoja na wewe. Unapokutana na magumu, acha kuruhusu manung'uniko. Hawa alipokutana na mambo mazito, hiyo jaribu ilivyokuwa zito, mimi nilikwenda kumwangalia, alikuwa hawezi kutembea, alikuwa ni wa kukaa tu, ni wa kulala tu. Angemnung'unikia Mungu, angeruhusu manung'uniko, pengine hata leo asingeweza kusimama. Wapendwa, unapokutana na mambo magumu, acha kunung'unika. Mungu ameruhusu hayo, wewe mwenyewe una uwezo, ndio maana Mungu ameruhusu hayo. Amekuamini. Hawa uliaminiwa na Mungu ya kwamba hata hili wewe unaliweza. Pengine ningepewa mimi nisingeweza, lakini Mungu anapokupa jambo kama hilo, ujue kwamba Mungu amekuamini. Acha kunung'unika, acha kunung'unika. Haleluya, haleluya. Kuna mambo kadhaa, sitasema zote, sitasema yote, nitasema tu machache. Jambo la kwanza, acha kunung'unika. Jambo la pili, wapendwa, siku za leo tunahitaji toba ya kweli. Tunahitaji toba ya kweli. Humrudisha Mungu, humrudisha mtu kwa Mungu. Pale unapomkosea Mungu, pale unapoona umemkosea Mungu, jambo la kwanza na la muhimu, fanya toba ya kweli. Toba ya kweli inamrudisha mtu kwa Mungu. Haleluya. Wengi leo tunakuja makanisani, unajua kabisa moyoni mwako umemkosea Mungu, lakini hufanyi toba, huyatubii yale makosa uliyofanya. Wapendwa, Mungu anachukia dhambi. Unapomkosea Mungu, jambo la kwanza, hebu anza na toba ili Mungu akurudie. Haleluya, Haleluya! Fanya toba ya kweli. Unaingia tu kanisani hujafanya matengenezo, unapuyanga ibada. Hiyo ibada nakuambia Mungu hasikii hiyo ibada, unapoteza muda wako. Jambo la muhimu, fanya toba ya kweli wapendwa, ili kwamba Mungu awe ndani yako, ili kwamba Mungu asikie maombi yako. Haleluya! Fanya toba ya kweli. Toba ya kweli ni ile inayotoka ndani ya moyo wa mtu, mtu aliyejutia hatia kwamba kweli kwa hapa nimemkosea Mungu, hapa mimi siko vizuri. Unajua hata sadaka yako haina maana unapokuwa umemkosea Mungu alafu unaleta sadaka, haina maana, haina maana yoyote. Biblia inasema hivi, ukiona una jambo na ndugu yako, kabla hujatoa sadaka, iache kwanza, airisha kwanza, patana na huyo ndugu yako, ndipo sasa uje umtolee sadaka. Hiyo sadaka itakuwa na maana, vinginevyo utakuwa umepoteza bure, haina maana, haina matokeo, na wachungaji tutakula, hupokei chochote, hupokei baraka. Tunapomtolea Mungu, tunategemea Mungu atubariki kwa sababu tumemtolea vile ambavyo ametubariki. Haleluya, haleluya, haleluya! Fanya toba ya maana. Toba inamleta Mungu ndani yako. Unatembea huku ukiwa na Mungu ndani yako. Unatembea hapa, unatembea huku Mungu ukiwa naye. Haleluya. Vinginevyo utakuwa unatembea mwenyewe, unapuyanga, unakuja ibadani, yani haina maana yoyote. Wewe ni sawa na yule ambaye yuko kilabuni, hakuna tofauti, hauna tofauti. Unapoteza muda wako katikati ya ibada, katikati ya wiki unakuja kanisani, unapoteza muda wako. Bora upuyange tu mambo yako, ujue unapoadhibiwa unaadhibiwa kwa kitu ambacho kweli umekifanya. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu nitakwenda kumaliza. Mungu hutoa njia ya wokovu kwa wenye imani. Mungu huwa anatoa njia ya wokovu kwa walio na imani. Tumesoma hapa hawa watu, ukisoma mstari wa 9, mstari wa 8 na wa 9, Mungu anamwambia Musa, kwa sababu walininung'unikia, na Mungu akawapa adhabu ya kuwapa nyoka wa moto, nyoka wenye sumu kali. Walipowauma wengi walikufa, wengi walipata madhara. Unaona madhara ya dhambi. Nataka nikwambie madhara ya dhambi unayoiacha usiyoitubia itakugharimu. Bora ungetubia hiyo dhambi ili uwe salama. Usalama wako ni bora kutubu hiyo dhambi ili uwe salama. Haleluya. Lakini Mungu anatoa njia pale mtu aliyetubu, aliyefanya toba, aliyefanya matengenezo, ametambua, amejitambua, Mungu huwa anafanya njia, hawezi kuangamiza. Ndipo sasa tunaona hapa sasa Mungu aliwapa njia. Alimwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, tengeneza nyoka wa shaba ili kila mtu atakayemtazama aweze kupona. Haleluya! Nyoka wa shaba Musa akamtengeneza, akamwinua jangwani. Oh, kila aliyemtazama, kila aliyemwangalia, hakika alikuwa salama, alipata uponyaji. Nataka nikuambie, hata sisi leo Utakuwa salama, utakuwa salama. Haleluya, haleluya. Usalama wetu wapendwa ni kuwa na Yesu. Yoyote aliyemkimbilia akaweka imani kwake, huyo mtu Mungu hatakuacha, atakuwa pamoja na wewe. Praise team, karibu. Simama.